Zikiwa zimesalia saa 24 kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza, uchunguzi wa runinga ya TV47 umebaini kuwa baadhi ya shule humu nchini zingali kukamilisha ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9. Ni hali ambayo imezua maswali miongoni mwa wazazi na wadau wengine wa elimu iwapo serikali iko tayari kwa mpito wa gredi ya 9 au la. Andrine Kilemi anatupasha mengi zaidi.
Huenda kukashuhudiwa mkanganyiko Jumatatu wanafunzi wanapotarajiwa kufungua shule rasmi kwa muhula wa kwanza. Uchunguzi wa runinga ya TV47 umebaini kuwa madarasa yaliyokuwa yanajengwa kufanikisha mpito wa gredi ya 9 yangali kukamilika katika baadhi ya shule humu nchini. Hapa katika shule ya msingi ya Limuru Town iliyoko katika kaunti ya Kiambu, waashi wanatia bidii za mchwa kuhakikisha madarasa haya yamekamilika kabla ya siku rasmi ya ufunguzi wa shule. Mkandarasi hapa anaimani kuwa ujenzi huu utakamilika chini ya saa 24 zijazo.
And we are in the final minutes of winding up, and we are expecting to finish by Sunday.
It has not been easy. As you know, we have to build or construct 52 classes in Limuru. And by this weekend, they will all be ready. We had a shortage of about 8 or so, and those other schools that are not getting new classes, we have plans to use the existing classrooms that are available.
Kilomita chache kutoka shule hiyo ya Limuru Town ni shule hii ya Limuru Mission ambapo mafundi wanaonekana kuwa katika pilkapilka za hapa na pale. Mmoja anapotia saruji ukutani, mwingine anatengeneza sakafu, huku mwingine akihakikisha kuwa madirisha na milango iko imara. Kwingineko, kilomita chache kutoka shule hii ya Limuru Mission, mafundi wanapaka majengo rangi katika shule ya msingi ya Umoja, ishara tosha kuwa shughuli hapa imekamilika. Katika eneo la Naivasha hali ni ile ile, mafundi wakijizatiti katika dakika za lala salama kwa matumaini kuwa kila kitu kitakuwa shwari ifikiapo Jumatatu.
Ni kama wamejaribu sana, kwa sababu unajua imefanywa within one month time, na hiyo kazi yote mpaka finishing, wamejaribu sana.
Kwingineko katika kaunti ya Busia, miundombinu na rasilimali iko imara. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu Busia James Ekalio, ambaye anasema madarasa 303 ya gredi ya 9 yako tayari kutumika kuanzia Jumatatu.
We are at 92% complete. We have already commissioned a few, and by the end of next week, we will be done with all the classrooms in phase 2.
Kando na miundombinu, uhaba wa vitabu vya gredi ya 9 huenda ukashuhudiwa katika baadhi ya shule humu nchini.
We don't have enough books. Maybe the government could look into that. We will be so grateful because we have a very high population here.
Katika baadhi ya shule za umma ambapo madarasa yamekamilika na vitabu vipo, changamoto ya uhaba wa waalimu huenda ikashuhudiwa.
We don't have enough teachers. If we could be added some few teachers, we could be very grateful.
Zikiwa zimesalia saa 24 kabla ya kufunguliwa kwa shule rasmi Jumatatu, swali ni je, serikali iko tayari kwa mpito wa gredi ya 9? Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo. Huku shule